Nikawa naangalia kidogo kidogo, nikasema Mungu anahitaji msaada wako, mambo haya ni magumu. Halafu kumbe hii vita ni lazima fikira na mawazo yoyote kinyume na maagizo ya Mungu yaangushwe. Mpaka anasema tukiziteka nyara fikira. Mtu aliyetekwa nyara ana cha kwake tena cha kufanya anavyotaka. Lazima zitekwe nyara, ziwe chini ya mamlaka, zitiishwe. Nikasema hapa hakuna namna, lazima Mbepo Mvinjili awepo. Hapo Wanyiha mupo? Wanyiha mupo? Nimesemaje? Tafsiri tutafsirie tusio Wanyiha. Ha?
Mbepo Mwikemo, Roho Mtakatifu.
Hakuna nia kwamba kama kupo kuangusha na kuteka nyara kila fikira ambazo na mawazo ambayo yananitoa mbali na Mungu, ni lazima hizo fikira zitekwe nyara, ziangushwe. Kusema aliyetekwa nyara hana analofanya la kuwaka analotaka kufanya, maana ametekwa nyara. Sasa ili tuweze kufaulu, akili hiyo lazima itekwe nyara, ikamatwe, iwe chini ya. Sasa nikasema hakuna namna nyingine ya kuweza kuteka nyara fikira za wewe mwenyewe nje ya Mbepo Mvinjili kama mania Mungu. Hakuna namna ya kuweza kuziteka nyara fikira na mawazo yanayoinuka kinyume na Mungu nje ya Roho Mtakatifu, Mbepo Mwikemo. Bila hivyo hakuna, huwezi kuzitiisha. Amesema hizo zitiishwe chini. Jamani, amina. Kumbuka hii vita ni kati ya wewe na akili yako. Hapo pazingatie. Msaada wa mchungaji haupo, msaada wa mzee wa kanisa haupo, msaada wa rafiki yako haupo, lakini yupo Roho Mtakatifu peke yake. Nikaona ni kiasi gani ninahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu ili niweze kushinda hii vita. Maana hata anayenipenda sana hana nafasi ya kuingia kwenye fikira, kwenye akili yangu akanisaidia, maana inakwenda nje, inakwenda mbali na Mungu. Roho Mtakatifu hatupi ushirika, tuko mbali naye, matokeo yake tunajifanyia vitu nje na Mungu. Maagizo ya Mungu hayapati nafasi, hatupati nafasi kuyafanya kwa sababu fikira zetu hazijatekwa nyara. Zinawaza maisha, zinawaza mipango ile, zinawaza kile. Uyakatae wewe na kuyaangusha. Hapa bwana hatuna msaada kwamba ila Mungu amenipa nikushtua kwamba ni wewe na akili yako basi, lakini kwamba mimi kwenye mawazo yako na akili yako mimi nitaingia mpaka hapo. Akili yako usipoishughulikia ikubaliane na kuwa ibilisi, ni wewe. Sasa nimekwambia ili upate msaada hapo. Yesu nijaze Roho Mtakatifu, yeye atakufanya. Nakataa hii, natambua hii hapana. Mbona hii haimpendezi Mungu? Haya mawazo hapana. We jambo linakupeleka mbali na Mungu, unaendelea nalo. Jamani, Mungu atusaidie. Maana ni akili. Nimesikia nini kina mama? Ni yaani hapo sio jirani, sio ndugu yako, ni akili yako. Nashangaa akili yako nipotezea. Yaani akili inapuuzia mambo ya Mungu. Nimesoma Biblia inasema roho inalala lakini mwili dhaifu kabisa. Akili inashikamana na mwili. Kwa mambo ya Mungu kwa kuyoa viyoa ali ndio kangi kuyoa sisio sisio. Wewe mama sisio sisio nazienda. Nimemwacha mbali mama. Sisio sisio ningeongea Kinyiha.
Kwamba unafika mahali akili sema wanaongea yale yale yale, akili sema tangu alipoanza yale yale, akili sema akili yani hii sasa ni wewe mwenyewe kustuka kwamba hii inanitenga na Mungu, inaniweka mbali na Mungu, unaiangusha, unateka nyara. Nimekwambia huwezi kama Roho Mtakatifu hujampa nafasi ya tawala. Akili inakamata pale. Nikasema hapa ninahitaji msaada wa Mungu mwenyewe ambaye na alisema kweli hamtaweza, mkae mpokee. Yesu alijua, si ndiye aliyetuumba, ndiye ameweka na akili huko. Sasa mimi na wote tunasoma Mithali 3:5 anasemaje?
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tarudia, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Huyo ni Mungu aliyetuumba, anatuambia kwa neno lake tumtumaini yeye, wala tusitegemea akili zetu wenyewe. Jambo lake, akili inashikamana na mwili, akili inasema wewe, achwa, achana nao. Lakini Roho akitawala, Roho akikalia, una nafasi ya kushinda, una nafasi ya kuziangusha. Amesema tukiziangusha ni vizuri. Sasa Paulo anaonesha wazi kwamba anatambua fikira na mawazo ya shetani na yanaingia kwenye akili. Shetani anatumia akili, anatumia akili yangu hii. Sasa nisipoteka nyara, nisipoiweka chini ya utii wa maagizo ya Mungu, inanitoa. Unakuwa ni wa kuyafanya yaliyo nje na Mungu. Jua shetani anayo nafasi ya kutudanganya, anapitia kwenye akili. Sasa wewe mwenye kumpa Roho Mtakatifu nafasi, hutakosa kuzijua hizo mipango za adui. Anasema ili tusimpe nafasi shetani atudanganye, maana twaijua mipango yake ilivyo. Roho Mtakatifu hatakuacha uingie kwenye udanganyifu wa akili yako. Ngumu hiyo kuielewa bila shaka. Kwani nani hana akili? Si Mungu ndiye ameweka huko. Na ndio maana hata hivi najielewa, hata hivi nanielewa kwa sababu una akili. Sasa niko hapa nikwambie, akili hiyo bila kuitisha chini ya Roho Mtakatifu huwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Utakwenda mbali na Mungu kabisa, utayafanya yasiyopasa, ila umeokoka. Ndio kinachotugharimu jamani. Kwa kweli tofauti ipo. Sisi kwenye CAs, jamani, karibu kila mtu ana enzi yake. Mimi na enzi yangu nilipookoka ninayo kwenye CAs yako makusudi ya uwepo wa chochote, lakini kusudi moja ni kushuhudia. Sisi enzi zetu lile ndio lilikuwa kipaumbele, kushuhudia, likawa linafuata lingine la utumishi na mengine yapo, lakini kushuhudia kwa vile aliyeokoka mwana si ilikuwa ndio ajenda ya kwanza enzi zetu. Sijajua enzi za Lazaro yalipookoka kwenye enzi yake kipi kilikuwa kina, yaani haiwezekani wiki inaisha eti mwana hajashuhudia, ilikuwa haipo. Maana Roho Mtakatifu hakutuacha tunakaa kati. Sasa kufika mahali akili ndio inakamata.
Vijana waweka mipango hivi hivi hivi, habari ya kushuhudia, mwaka umekwisha, hawajatoka wala kuwaza kwamba kuna kushuhudia, ila ni wajumbe wa kesha. Akili haiwapeleki huko, inawapeleka kwenye mipango mingine. Jamani, Mungu atusaidie. Nimesema Mungu atusaidie. Maana iko kazi ya kuangusha, kuteka nyara hizo fikra, hiyo akili ambayo haiwazi ya Mungu inawaza mipango mingine, na hatuwezi kuivisha lolote. Kwa wanawake hilo sijajua, maana sikuwahi kwa sijawahi kwa mwanamke, lakini kwa nao kwenye enzi yao wanachangamka, kuna mambo ambayo sasa jamani, tusipotambua hii vita au usalama wetu mdogo. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mnaona jinsi ilivyo shughuli kuhangaika na akili yako mwenyewe. Ufike mahali pa kutambua ni kipi kinatakiwa kufanyika lini, wapi. Akili inasema twende, lakini Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwezesha ufanye kitu sahihi. Jamani, amina. Kitu Mungu anataka kwa wakati huo. Hii ni vita. Kwenye kanda ya Ziwa mnasemaje? Ni vita kanisa la Mungu, kwamba akili zetu hazijakaa tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu, haziko tayari, zinashikana na mwili kufanya inachotaka kufanya, na shetani anaingia pale, anatumia akili zetu kutuondoa kwa Mungu. Sasa ni lazima mimi na wewe ndio tutambue kwamba hapa ni mapambano, iko kazi ya kuziangusha, kuziteka nyara hizo fikra ambazo ziko kinyume na Mungu. Jamani, amina. Na Mungu wa mbinguni atusaidie. Ni vizuri sasa, Paulo huyu anasaidia vizuri pia, ni vizuri sana sisi tukawe wale wanaoenenda kwa Roho, maana hatutaweza kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwa akili. Haleluya! Sema akili. Sema tena akili. Ni nzuri sana akili, lakini kwa habari ya mapenzi ya Mungu nakwambia, ukitegemea akili, Mithali anatuambia we Tumaini Bwana, usitegemea akili zako. Kwanza akili hizo umeweka wewe, aliyeweka ndiye anasema anajua zilivyo na shida, zilivyo na janja janja. Sasa wewe ukazitegemea, badala ya kumtegemea Roho, umejiandaa kushindwa na kuharibikiwa. Lakini sisi ni vizuri kama tukaenenda kwa Roho. Wagalatia sura 5 mstari wa 16, tukaongozwa na Roho, hapo tuna nafasi, hatuko tena chini ya fikira zetu, hata tukaiendea tunavyotaka. Lakini kinyume chake, ndugu zangu, vita hii imetushinda. Hapo tunasema polepole, kinyume chake, kama hatutakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akawa ndiye anayetuongoza, tukafikiri tutakwenda sawa kwa sababu tunazo akili au na miaka mingi kanisani, nakwambia tutakuwa tumeshashinda. Hapa nimesema kwa maana halisi, na Paulo anatambua, anasema ukiongozwa na Roho hapa hauko chini ya sheria zote, maana Roho ndio kila kitu sasa. Kwa hiyo utakuwa salama popote utakapokuwepo, maana Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, yeye ndiye kiongozi wako, sio akili yako. Akili, akili, akili ina vitu vingi akili, maana yenyewe ni mwili, lakini Roho ana nafasi ya kuweza kuishusha ukawa mtu unafanya mapenzi yake. Jina Bwana Yesu libarikiwe sana.
Mimi vita na nimalize kusema ni muhimu sasa na sana kwa kila mmoja kuzingatia kwamba kuona vile akili yake inavyofanya.